Kusema sijawahi kusema natunga wimbo.
Okay.
Hapana.
Sawa sawa. Natamani tena pia kuweza kufahamu kwa sababu umetokea kwenye familia ya kitumishi, yani mnaimba kweli kweli. Kihayile. Ni wote pale nyumbani wanaimba?
Ndio.
Wote.
Wote.
Okay, sawa. Na mtu labda ambaye ndo anakutazama sasa hivi, kuna kitu gani cha tofauti ambacho unakifanya nje na masuala haya ya muziki?
Mimi nafanya biashara.
Biashara, wewe ni mfanyabiashara.
Ndio.
Okay, sawa. Na wanasema nyinyi waimbaji mnakula kwenye madhabahu, eh? Ni mwimbaji unayetegemea pesa ya madhabahu ama hiyo biashara nayo pia ina support muziki wako?
Mimi ni mwanamke mpambanaji.
Okay.
Kwanza.
Ndio, ndio.
Siku nilimuomba Mungu sana na nilimuomba Mungu huduma yangu isiwe na mtazamo huo, kwa sababu huduma ikiwa na mtazamo wa kutegemea upate kitu fulani ndio uendeshe maisha.
Ehe.
Unajua hii ni kama mtu, ni kama sadaka, unapokea ni kama sadaka.
Ndio.
Na sadaka Mungu akwambie sasa Boni, kwa sababu leo utahubiri, nitakupa milioni.
Ndio. Ai.
Sadaka ya Mungu huwa haina formula.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema uendeshe maisha yako tu huku, na kumbuka tuko duniani.
Ni kweli.
Ni lazima tupambane, ni lazima tutafute, una watoto na familia, ni lazima upambane.
Ndio.
The more unapambana unamwambia Mungu bariki. Mungu akiangalia pamoja na kupambana unafanya huduma yake, basi naye anabariki kazi za mikono yako. Alisema atabariki kazi za mikono yako.
Safi sana jamani, tukumbuke hilo. Alisema atabariki kazi za mikono. Basi tufanye hima kufanya kazi, ni jambo la msingi sana.
Jambo la msingi.
Pendo, umekuwa unahudhuria katika event za wenzako, waimbaji wenzako, umekuwa una support wakiachia nyimbo, hata kuposti, kushare vitu vyao. Natamani kuweza kufahamu katika hili kwa upande wako.
Yeah, na support kwa sababu wote tunafanya kazi ya Mungu.
Okay.
Tuseme wote tuko kwenye cycle moja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kusapotiana ni jambo jema.
Na mara nyingi una support kile ambacho mwimbaji amekutumia labda linki, ama kuna wakati unaweza ukamsupport mwimbaji hata kama hajakupa taarifa yake, unaamua tu bana, leo ngoja nimpe support fulani bwana.
Mimi naomba.
Okay. Unaomba.
Nitumie, nimeona nitumie.
Unaomba kabisa nipe,
Nipe, niposti.
wewe wa tofauti. Na wewe unasapotiwa na hawa ambao unaambia nipe nikusapoti, wanakusapoti?
Wanajitahidi ambao wako karibu na mimi pia.
Okay. Aha. Inakuumiza kiasi gani pale unapojua huyu mwimbaji tunafahamiana na amego hata hii kwa neema sasa hivi hajaisapoti? Tuanzie hii mbichi mbichi kwanza. Yaani unamwona sasa huyu yani ana kama anakwepa kama wanakutazama hapa. Hebu niambie kwanza, huwa unaichukuliaje? Inawezekana labda uumii mwenzetu.
Mimi huwa siumii.
Okay.
Yeah.
Fresh tu yani.
Hakuna kitu kisichokuwa na changamoto. Hata dhahabu ilikuwa dhahabu inapita kwenye moto.
Oh yes. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi hivyo vikitokewa naona ni moja ya safari na ni moja ya hatua. Mungu akiwa anakupeleka mahali ni lazima akutengeneze katika kila mazingira.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah.
Ni mtu wa visasi?
Hapana.
Okay. Kwamba hajanipa kampa nisubiri naye akitoa.
Hapana.
Hauna hizo. Kwa hiyo mtu unamjibu kwa wema, unaushinda ubaya kwa wema.
Hapana. Ni kwa wema kabisa.
Wow, sawa. Tunafahamu umeolewa.
Ndio.
Una familia yako nzuri kabisa na watoto wawili.
Ndio.
Before, kabla hujaolewa na baada ya kuolewa, maisha yakoje ya kimuziki? Yaani kipindi kile bado ulikuwa hujaolewa na sasa hivi unaonaje utofauti wake?
Kipindi sijaolewa nilikuwa nafanya, unajua.